Bwana Tido Mhando utaendelea.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba Azam Media tumeamua kuwapatia tuzo wakina mama ambao wao ndio waanzilishi wa kwanza kabisa katika shughuli hii ya sekta ya utangazaji. Wakina mama hao bado wapo na tunadhani kwamba ni kwa sababu ya mchango mzuri waliotoa waliowezesha hivi sasa kuwepo katika tasnia hii wafanyikazi wengi sana wakina mama ni watangazaji wazuri na wameweza kutupatia sifa. Kwa hiyo leo tunataka kuwapatia tuzo na tungependa tuzo hizo wakabidhi wakina mama hao. Wa kwanza kabisa ni Mama Hadija Saidi. Mama Hadija Saidi, yeye ndio mwanamke wa kwanza kabisa kuwa mtangazaji Tanzania.
Tafadhali tunaomba wale ambao wameandaliwa kupokea tuzo hii wasogee karibu ili wakati uzingatiwe.
Naam, Bi Hadija Said huyo, kama tulivyoelezwa, mwandishi mtangazaji wa kwanza nchini Tanzania mwanamke.
Asante sana Mama Hadija, enzi zake kwa wale ambao tumebahatika kufanya naye kazi, pamoja na kwamba kwa wale ambao walipata nafasi ya kumsikiliza wakati ule wa Radio Tanzania ambayo ilikuwa peke yake tu nchini, sauti yake nzuri sana kwa kweli, alistahili kuingia katika tasnia hii. Mwingine ambao tukipenda aje kupata tuzo na Mheshimiwa Rais umkabidhi ni Mama Violet Maro. Yeye ndio mwanamke wa kwanza mwandamizi ambaye alikuwa wa kwanza mwandamizi katika tasnia yetu hii ya utangazaji. Karibu sana Mama Violet Maro. Kwangu mimi mwenyewe nimekuwa katika shughuli hii za utangazaji miaka mingi na kukutana na viongozi wangu wengi, lakini yule wa kwanza ambaye ndiye alikuwa bosi wangu siku naingia nikitoka Minaki Sekondari, nimepata kazi pale. Wakati huo tulikuwa tunapewa kazi ukitoka shule tu, alikuwa ni huyu mama Violet Maro. Yeye ndio bosi wangu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo naelewa kwa juhudi gani ambazo amezifanya. Mwingine ni Mama Debora Mwenda. Mama Debora Mwenda yeye anasifika kwa kuwa wa kwanza kutengeneza vipindi vya watoto, vipindi vizuri tu vilivyokuwa vikisikika Radio Tanzania wakati ule na pote nchini Tanzania walivipenda. Mama Debora ndio huyu, karibu sana.
Na wa mwisho katika kutoa zawadi hizi au tuseme tuzo hizi ni Eda William Sanga. Yeye ndio mtangazaji wa kwanza wa taarifa ya habari mwanamke hapa Tanzania mwaka 1970. Siku alipotangaza ilikuwa ni habari kubwa, mimi mwenyewe nilisikia BBC kwamba leo kwa mara ya kwanza Tanzania kuna mwanamke amesoma taarifa ya habari. Karibu Eda William Sanga. Asante sana, asante sana. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia kabisa, kwa ridhaa yako, kwa kuwa umetufanyia kazi nzuri, sio hii tu, lakini kwa kawaida sasa tumeona kwamba umekuwa na kazi nzuri na hasa ya kutembea tembea sehemu mbalimbali nchini, tumeamua na wewe tukupatie zawadi. Mheshimiwa Rais, ningemwomba Managing Director wetu ndugu Abubakar Bakhresa aweze kuja kutupatia zawadi ambayo tumeamua kukupatia. Karibu mkurugenzi wetu mtendaji. Hiyo Mheshimiwa Rais ni mota antena ambayo unaweza kuweka katika gari yako na vyombo vingine ambavyo pia tulikuwa pamoja, na uweze kuangalia matangazo ya TV ya Azam popote pale utakapokuwa ukiwa katika ndani ya gari yako. Sasa hivi utakuwa huna tena wasiwasi wa kukimbilia kuangalia zile tamthilia. Ukiwa tu ndani ya gari mambo yote yamechangamka. Asante sana. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa na tunakushukuru sana.
Makofi mengi sana kwa afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Limited Tido Dastan Mhando kwa salamu kutoka Azam TV. Hivi sasa tunakwenda moja kwa moja kupata burudani ya wimbo maalum kwa ajili ya mradi wa DTT. Karibuni sana.
Na burudani hii inaletwa na Kombinenga Band chini ya mwanamuziki mtumishi pia wa Azam Media Man Water, producer maarufu hapa nchini.
Kwenye televisheni. Minara ardhini, minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni.
Minara ardhini,
Minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni. Minara ardhini, minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni.
Azam TV inawajali Watanzania na watu wote kwa kuwaletea mradi huu wa minara. Yeah. Azam TV inawajali Watanzania na watu wote kwa kuwaletea mradi huu wa minara ya ardhini, unawezesha kurusha matangazo kwenye televisheni.
Minara
Ardhini, minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni.
kote tumewafikia,
Minara ardhini, minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni.
mikoani kote, minara 21 mpaka sasa, na tuna lengo la kufika minara 26. Na hii ni sawa na 80%. Yembele bango.
Mradi huu unawezesha kwa watu wote
Hey.
kwa 80%. Lengo letu Azam TV kuweka minara 26.
Yembele
Lakini kwa sasa tumeweka minara 21 pande zote Tanzania, Tabora, Kigoma, kote tumeweka.
21. We are the best. Hey.
Azam TV ndio baba lao.
Big Giant.
Yeah.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kutuzindulia mnara, na tunakuahidi tutakamilisha ile iliyobaki kufikia minara 26. Hey, na kisimbuzi hiki cha antena ndio kinatokana na minara hiyo. Ni matangazo yanayotoka kwenye mnara mpaka kuja kwenye television. Minara ardhini.
Minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni. Minara ardhini, minara ardhini ya kurusha matangazo kwenye televisheni.
Allez danser. Allez danser, danser. Makofi tafadhali, twende.
Hey, hey.
Wapi Azam TV, mikono juu. Doze, doze, twende.
Pongezi tafadhali, pongezi kwa Azam TV, pongezi tafadhali, pongezi kwa Azam pongezi tafadhali, pongezi kwa Azam TV.
TV, TV, TV. Merci, merci. Asante. Merci, merci.
Akielezea kuhusu mradi huu mkubwa kabisa teknolojia ya kisasa, minara hii ambayo hatimaye unapata kisimbuzi cha antena cha teknolojia ya 5G. Maana yake inawezekana kabisa huko tunakuelekea ukapata kingamuzi chako kikafanya kazi kwa kiwango ambacho huwezi kuamini. Hata kwenye simu yako ukaunganisha ukapata matangazo yetu kupitia huo huo mnara ama kingamuzi cha antena. Sasa tupate fursa hii ya kumleta waziri wa sekta yetu hii ya habari, naye ni ndugu yetu Comrade Nape Moses Nnauye. Karibu sana, tupate salamu yako kutoka serikalini na utamkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.